Hii ni Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Wiki hii katika Yanga TV tutakujuza kilichojiri baada ya dabi ya Kariakoo, mwendelezo wa michezo ya ligi kuu ya NBC, na pia utafahamu kuhusu mkataba walioingia klabu ya Yanga na shirika la ndege la Tanzania Air Tanzania, bila kusahau tambo za wananchi kwenye bango la mnara wa mabao.
I love you Yanga. Mwah.
Wananchi Young Africans wiki iliyopita walimaliza ubishi katika dabi ya Kariakoo baada ya kuwachakaza watani wao mabao mawili katika dimba la Benjamin Mkapa. Huu hapo utaalamu wa Master Gamondi ulivyowanyanyua kimasomaso wapenzi wa Yanga.
Stephane Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou. Stefani refa anasema ni mkwaju wa penalty, ni tuta ama mkwaju wa penalty, faida kwa wananchi. Wow, Hussein Kazi ni kama anatafakari nimeingiaje na mkosi huu, na kipara kile cha Benchikha kinapata ujoto ujoto. Tazama ilivyokuwa ndani ya penalty area, ana commit foul, referee anasema ni penalty.
Hakika farasi wa vita Stefan Kiazizi ndani ya box akaulinda mpira upande wake wa kushoto, akamwachia Hussein Kazi miguu yake, miongoni mwa nyota ambao wanatikisa vichwa vya habari barani Afrika, akihusishwa na klabu mbalimbali kubwa.
Ni Young Africans, Simba kwenye pressure, Rose na Dunda T T Stephane Aziz Ki ni master key. Stephane Aziz Ki mwamba kutoka Ouagadougou anaitazama nembo ya Yanga. Hussein Kazi kichwa chini na tafakari. Wanaongoza kwa bao moja. Stephane Aziz Ki, mwite master key. Jukwani ni kijani na njano, wananchi wanafurahi kwa furaha kweli kweli.
Na hili ndio bao pekee. Stefan Kiazizi is not for sale. Alipeleka mali upande wa kushoto, anatakiwa kujibu katika mechi zijazo. Ngoma ngumu hapa Benjamin Mkapa.
Kanute mali imekwenda nje kuondoka katika njia. Mbappe Wakindi weka pasi nzuri, Joseph Gede katika nafasi ile anaicheza vizuri kabisa. Mohamed Hussein. Simba ataka kujibu shambulizi. Kibu Dennis Prosper ni free kick na kadi ya njano bila shaka inatoka.
Hakika kadi ya njano ya kwanza kwa Mudathir Yahya Bas, akaona isiwe tabu, nenda chini, ingawaje mbele yake kulikuwa kuna Dickson Job ambaye alijiandaa kumzuia, ila alikuwa anabadilisha mwelekeo. Kibu Dennis Prosper alikuwa anaondoka, ni nyota wa kuchungwa mno huyu.
Kanute, Saido, Chama Clatous anawekea Saido katika nafasi, watu wanapa Saido, Kibu Dennis
Katika nafasi nzuri Kibu Dennis Chama kwanza alianza kumpitishia Saido Ntibazonkiza, akataka kutengeza mazingira, mpira wa pili rebound.
Fabrice anamwekea Saido katikati ya wawili, mwamuzi anasema ni free kick.
Hakika aliyefanya tukio ni Dickson Job, aliyefanyiwa ni Saido Ntibazonkiza, lakini mwamuzi anaamua kumuonesha kadi ya njano. Dickson Job yuko mbali, lakini anamwambia ni wewe umestahili kuingia kwenye kitabu. Ya kwanza ni Mudathir Yahya Bas na Dickson Job anafuata baada ya mpira kuwa umeshatoka tayari, akaenda kucheza miguu ya Saido Ntibazonkiza.
Weka pasi nyuma, Dr. Khalid Aucho, Joseph Gede katika nafasi, Gede! Joseph Gede, Simba alikuwa wapi? Simba mbona kama waogopi? Sasa nafanya vitu katika dabi ya kwanza. Malona anasema mbona hatuzungumuzi? Wanatandikwa bao la pili. Simba anakula chuma mbili, bomba mbili, control nzuri kabisa, mpira mrefu ikamkuta Gede, akamchambua Ayubu Lakred kama karanga, kama mchele. Chuma ya pili Simba ameokota
Unaweza ukazani ni Robert Lewandowski namna ambavyo aliupokea mpira nyuma ya migongo ya walinzi wa.
na kurudi, anachukua Luis Jose Miquissone, inaweza kuwa ni shambulizi la mwisho pengine, weka cross ndani kule, Simba wanapoteza nafasi ile, wako salama wananchi. Kwambia weka boli, wanamfuata referee Ahmed Arajiga. Moto unawaka katika dabi ya Kariakoo, kadi ya njano kwenda kwa Mzamiru Yassin.
Hakika mwamuzi Simba alianza jaribio haraka, lakini mwamuzi alisema bado sijaruhusu.
Mwamba Lusaka weka katika engo nyingine kule, inarejeshwa ndani kule, wananchi wanalinda vizuri. We are about to finish the game. 2-1 katika scoreboard. Abdul Haq Benchikha, benchi la moto, anamwekea sasa Augustine Okrah. Mwamuzi asema weka hapo goal kick. Anayesubiriwa ni Ahmed Arajiga. Walichokifanya Simba ni kupunguza idadi ya magoli. Kipigo kiko pale pale na wamechapwa pale pale, wamepigwa kwenye kidonda kwa wananchi, kwa Simba Sports Club. Lakini ukimwangalia Hussein Kaza na kwenda kupozwa na Stephane Aziz Ki kwamba kazini kwako kulikuwa na kazi. This is football, ndo aliyesababisha penalty.
Yes. Na anamwambia sio wewe bali ni ubora wangu. Ilikuwa 2015-16 ambapo Yanga ugenini alishinda mabao 2-0.
Assalamu alaikum Dar es Salaam, uwe hai uwe hai, yes you hai. Yanga ni 2 katika scoreboard, Simba 1.
Baada ya ushindi huo mnono, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe akatamba na kutema cheche, huku akiwapongeza wachezaji na mashabiki waliojitokeza dimbani Benjamin Mkapa kuwapa sapoti hiyo ya ushindi.
Issue ilikuwa ni intensity atakayokwenda kuitumia. Kwa quarter final hawa wangepata mihemko ya kutaka kukimbizana na Al Ahly. Kwa quality ya Al Ahly wangeweza kuwa maintain wale dakika 180 Kolo angetoka, alafu Kolo angekuwa hoi, kwa sababu quality ya Al Ahly ni sawa sawa mimi naziweka na mechi tatu ambazo Simba angecheza hapa.
Okay.
Yaani ukiondoa mechi na Yanga, mechi nyingine timu yote zile 15.
Ukicheza na Yanga sasa umecheza mechi ngapi?
Mechi tatu cheza na Yanga sawa mechi tatu.
Ah.
Kwa hiyo nikasema huyu amecheza mechi tatu sawa mechi moja Al Ahly. Kwa maana yake amecheza mechi sita naye dakika 180. Baada ya mechi mbili ya Al Ahly huyu hatashinda tena. Akaenda Mashujaa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Chali.
Akaenda Singida.
Wala dhalin.
Ladha ndo leo sasa.
Ah, leo ule ukimya ule ambao utasubiri imamu asome sura nyingine.
Hii ndo leo hii. Ule ukima ile ghairil maghdubi wallahi. Sasa amin. Afu nasikia ule ukimya ndio huwa leo sasa.
Kuna ukimya ule.
Uko unavokaa huku
Kama hapo.
yaani kimya. Tukawaambia sasa shughuli imefanyaje? Imemalizika. Leo ndio kile ahadi yangu niliyoitoa kwa Watanzania imetimia rasmi kwamba Makolo wameshindwa kushinda mechi yoyote baada ya kumshangilia Azam alivyomfunga Yanga.
Okay.
Kwa hiyo nina kipaji cha kujua mpira lakini nina karama, naweza nikaona jambo hili naweza likaja. Na Mwenyezi Mungu aniotesha jambo linatokea kweli.
Jana wakati wa press conference Mwalimu Gamondi alisema kama watakuja kwa pressure, kwa kutupress wakiamini watalipiza kisasi mapema, watakuwa wamefanya kosa kubwa sana.
Yeah.
Kosa hili kubwa umeliona leo?
Walikuwa nusu nusu.
Ah, kama wanakosea.
Unajua leo, yes, mechi ilivyoanza walianza na mihemko, walihemkwa. Umeelewa? Sisi Yanga nafikiri tumbadilishe jina sasa. Master Key tumbadilishe. Iwe ni shule ya mpira.
Okay.
Umeelewa? Ni shule ya mpira. Aziz Ki ni shule ya mpira. Alivyoingia yule bwana mdogo ni beki mzuri lakini hana experience ya dabi. Alivyoingia Aziz akaenda kumpress. Alivyompress Aziz akati anakuja kwenye box, angeweza kupiga pass pale ndani akafunga. Lakini akaona huyu hana experience, anacheza mpira ule wa niulie huyo, akamtegea mwili kidogo. Wewe beki pale ile shule ya football Stephane Aziz Ki ikaenda, yani kosa dogo akabadilisha mechi. Tulianza kwa intensity ya chini, ndio hiyo Chatu. Chatu ujue hakimbizi, Chatu anawinda. Unaelewa eh? Unajua wazee waliniambia tumia kodi ya Chatu. Chatu anawinda. Kwa hiyo tukawawinda wale. Wakajaa mihemko wakajaa. Baada ya kufunga goli moja na wao kama ulichunguza wakapunguza nguvu. Wakaona tukiingia na hii pressure tutaingia kwenye mfumo kama ule, mnara mwingine utasimama. Lakini Mungu amewajalia wamecheza kwa nidhamu mpaka wakapata na wao goli moja, mechi imeisha 2-1. Hii mechi imeisha 2-1. Sasa tuende kwenye mahesabu. 2 1 jumlisha 5 1 ni ngapi?
7 7 3 7 2 7 2
7 ngapi? 2 1 jumlisha, yani 2 jumlisha 5 ngapi?
7 2 5
1 jumlisha 1 7 toa 2, kwa 5 haikwepeki. Unaelewa?
5 iko pale pale.
Yaani 5 ni unquenchable. Wanayo tu. Yaani msimu huu tumewakabidhi hiyo 5 wanayo. Na ndio maana hawaelewi kila wafika dakika ya 5 kuna kama dhoruba fulani huwa wanawakaribia kwenye mechi zao. Ile 5 ambayo tumeisimika. Yaani leo tumetia muhuri. Na leo natangaza rasmi. Rasmi. Kolo ana timu mbovu. Tulikuwa tunaambiwa na wachambuzi, tulikuwa hatukubali, lakini tumejionea.
Ali Simba.
Hana timu.
Ah. Simba Ah, bwana.
Lakini viongozi anao wazuri.
Hebu niseme Simba wana viongozi wazuri sana. Hebu liseme hili kwa nani watu walisikie hili. Bwana waambie wananchi.
Ndugu wa Tanzania, tumewafunga Simba leo jumla ya goli 7-2. Lakini viongozi wanao hapa, wanao wana viongozi smart, viongozi smart ambao wanaweza kuhakikisha.
Simba wana viongozi wazuri sana.
Nakumbuka kuna kikao kimoja walifanyao wakasema Yanga ameshika nafasi ya pili kwenye Confederation na sisi tumeshika nafasi ya pili.
Si mafanikio hayo?
Mafanikio WhatsApp wenyewe.
Kwa hiyo washayapata. Sasa shida ya msimu huu ni kwamba muuza ukwaju naye anataka kucheza Champions League hapa. Yaani tushawaachia sasa. Coast naye anataka nafasi ya tatu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Idadi ya jumla ya mabao 7-2 kwenye michezo miwili ya dabi ya Kariakoo ikapelekea wananchi kupandisha mnara wa bango la mabao kama sehemu ya utani wa jadi. Hawa hapo mashabiki wa Yanga waliojitokeza na kueleza mapokezi ya bango hilo kwao.
Yaani ukiwa unataka kwenda Kariakoo kule kwa watani zetu kwa Makolo, utakutana na bango lile pale likionyesha magoli 7-2. Nipo na wananchi mitaa hii tukizungumza na tukiweza kushiriki. Kwanza kabla tujazungumza inabidi tucheze kwanza tuwacheke wale.
Okay.
Hakuna matata. Matata.
Kimsingi ni kwamba kwanza linaonyesha bingwa wa mashuti kutoka Dar Young African, alafu kuna namba 7 na namba 2.
Namba 7 kubwa.
Na namba 2 yote imewekwa katikati ya full time. Sasa hiyo inaashiria ni namna gani mnyama alienda kuadhibiwa idadi ya wiki katika mechi zote mbili, na ametuachia pointi zote 6.
Idadi ya wiki ametuachia pointi zote 6.
Na pale inaonyesha kabisa wao magoli yao yamefungwa na mtu anaitwa Prosper, alafu mwingine ni Vunja Bei.
Vunja bei.
Sawa sawa.
Okay.
Nimelipokea kwa furaha, maana hili ndo nilolitarajia. Mara ile ya tano ilibandikwa Magomeni, hii ya mbili kujumlisha tano imebandikwa fire
Center.
Hapa hapa kuelekea kwao.
kuelekea kwa Makolo.
Wakipita tu wanaliona.
Wanaliona
Unawaambia nini? Una kipi cha kuwashauri wanaoumia na hili bango?
wanaumia na hili bango, wajipange tena, mwakani atazidi haya.
Yatazidi zaidi ya 7.
Yatazidi zaidi ya 7.
Kwa nini unajiamini hivi?
Sisi kila mwaka tunapanda, kila mwaka tunapanda.
Kwa mwakani tutajumlisha na haya ama?
Mwakani tunaanza upya, atakuwa 10 mnakuendelea.
Okay.
Lile bwana NBC Premier League season 23-24 full time, muda umekwisha kabisa.
Full time, muda umekwisha. Mchezo maana mchezo umeisha hapo.
Pale namuona Kennedy Musonda, namuona Max Nzengeli, namuona Stefano Aziz Ki mwamba kutoka Ouagadougou Burkina Faso, namuona Pacome Zouzoua kijana mwenye blichi yake mjini, namuona Joseph Gede, Joseph Gede.
Namuona nani? Aziz Ki tena. Okay. Bana, lile goli la Gede unalizungumziaje?
Ehe,
Goli ambalo limefungwa na Joseph Gede.
le goli la Joseph Gede bwana, yale ni magoli machache sana kwanza Tanzania.
Dunia hii.
Yaani Tanzania ni wanafunga watu wachache kama wale.
Okay.
Asipofunga Gede atafunga Aziz Ki au Pacome.
Na anafungwa na wachezaji wa Yanga tu.
Sijawahi kuona mwingine.
Okay.
Kwa lile goli naweza nikasema da, sijui hata niseme nini yani.
Kuna watu wameumia sana.
Vibaya mno, so watu.
Na haya mabango.
Ulimwengu umeumia.
Klabu ya Yanga na shirika la ndege la Tanzania Air Tanzania Aprili 24 wameingia makubaliano ya mkataba wa miaka miwili kubadilishana huduma. Hawa hapa rais wa Yanga Mhandisi Hersi Said na mtendaji mkuu wa shirika la ndege la Tanzania ATCL Mhandisi Ladislaus Matindi wakieleza umuhimu na faida ya mkataba huo.
Leo ni siku muhimu kwetu sisi kama klabu ya Young Africans, tukiwa tunaingia mkataba na kampuni ya usafirishaji wa ndege ambayo ni kampuni yetu ya Kitanzania ya Air Tanzania, ambayo kampuni hii wote tunaifahamu kwa ukubwa wake, imekuwa ikioperate huduma hizi za ndege kwa miaka mingi, lakini pia ndiyo kampuni kubwa hapa kwetu Tanzania, na kumekuwa kuna uwekezaji mkubwa ambao serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan imekuwa ikifanya katika kuwekeza kwenye usafiri huu wa anga unaokwenda kutoa huduma kwa Watanzania wote, lakini pia kuhakikisha ya kwamba inaiconnect nchi yetu na mataifa ya jirani ambayo sasa yameanza kunufaika na huduma hii ya Tanzania. Mkataba huu ambao leo klabu ya Young Africans inakwenda kuingia ni mkataba wa kubadilishana huduma kati ya Young Africans kutangaza brand ya Air Tanzania, lakini pia wakati huo Air Tanzania kutoa huduma kwa Young Africans katika discounted price. Sisi kama wazalendo hatuhitaji tupewe bure, Engineer Matindi. Tunahakikisha ya kwamba Young Africans inaunga mkono biashara ya Tanzania ambayo ni sehemu ya biashara ya taifa letu. Katika kufanya hivyo, Hatutapata bure safari zetu, isipokuwa tutazilipia katika discounted price. Lakini kwa uzalendo wetu tukasema hatuwezi kuwa na huduma ambayo inaweza kutolewa na Air Tanzania na sisi tukakaa kimya bila kuitangaza huduma hii nzuri. So Young Africans inakwenda kutoa nafasi ya kutangaza bidhaa au huduma za Air Tanzania ndani ya mipaka ya nchi yetu, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Kazi kubwa inayofanywa na serikali yetu, kazi kubwa inayofanywa na watendaji kupitia uongozi wa Engineer Matindi ambaye ndio mkurugenzi mtendaji, ni kazi ambayo inapaswa kupigiwa sauti ili Watanzania waweze kujua huduma bora zinazotokana na Air Tanzania. Tumeona a huge investment inayofanyika kwenye taasisi hii na utendaji wake umezidi kuboreshwa kila siku. Na sisi kama Young Africans tumenufaika sana na huduma za Air Tanzania katika safari zetu za ndani ya nchi, lakini pia safari zetu za nje ya nchi. Tumeweza kusafiri wakati tunakwenda kucheza mechi ya kihistoria kabisa ya taifa letu na klabu yetu ya fainali ya CAF Confederation nchini Algeria, tulisafiri na Air Tanzania. Na nikuhakikishie engineer, moja katika safari ambazo zilikuwa smooth ambazo tumesafiri nazo kutoka Tanzania kwenda nje ya nchi ilikuwa ni safari kupitia Air Tanzania. Tulipata best service katika kusafiri, lakini pia smooth landing and take off ambayo inafanywa na watendaji wazuri wa Air Tanzania ambao ni mapilot na waongoza ndege. Tuwapongeze sana kwa kazi nzuri hii, na sisi tutaendelea kuwa mabalozi kuhakikisha taarifa hii nzuri ya utendaji wenu inawafikia Watanzania wengi, lakini pia itoke nje ya mipaka ya Tanzania. Ndugu wanahabari na Watanzania kwa ujumla, mkataba huu ni wa miaka 2 na klabu yetu itaendelea kuitangaza Air Tanzania, na wakati huo tutaendelea kunufaika na huduma bora zinazotolewa na Air Tanzania, ambazo huduma hizo saa nyingine zimekuwa ni special request kwa baadhi ya maeneo ambayo Air Tanzania imekuwa ikienda, lakini pia kutokana na muda tunalazimika saa nyingine kuwa very rigid kwenye ratiba zetu, na Air Tanzania wamekuwa tayari kutusupport katika ratiba ambazo zimekuwa ngumu kwetu, lakini pia destination saa nyingine ambazo Air Tanzania imekuwa ikienda na kufanya huduma hizo ziwe bora kwetu sisi kama Young Africans. Kwa nashukuru sana engineer, tunapata huduma nzuri kabla ya mkataba. Naamini leo kwa kusaini mkataba huduma zitaendelea kuwa bora zaidi, na hiki kitatufanya sisi tuendelee kupiga kelele za kuipigia kelele Air Tanzania kwa kazi nzuri inayofanya.
Kama alivyosema Engineer Hersi, hii kwetu kwa kweli ni siku muhimu. Tumekuwa na mashirikiano ambayo hayana msingi wa kisheria, nikisema kwamba tunatoa nini, imekuwa tukishirikiana zaidi kwa nasema kwa face value, wanaomba tunawapa, sisi tunaomba tunapewa. Lakini kwa sasa tumeyapa sasa msingi wa kisheria, tutatoa nini, wao watatoa nini. Na kama alivyosema, uko zaidi kwenye exchange of services agreement, yani mabadilishano ya huduma kutoka kwetu na kutoka kwa Yanga. Kwa hiyo msingi wake haukujengwa kwenye fedha zaidi, lakini ni majadili au mabadilishano ya bidhaa ambayo yana monetary value. Yani unaweza ukasema kwamba kama haya yasingekuwepo ningepoteza kiasi gani, na haya makubaliano kwa kuwepo ninakuwa nimesave kiasi gani. Kwa hiyo it's not a direct monetary value, lakini has a very big monetary value. And I'm sure CEO you speak Swahili nowadays, and I'll be surprised if your Swahili is still challenging because you are just from the center of Swahili, Kariakoo, Jangwani Street. This is the center of Swahili. So I'll continue with Swahili, believing that you can catch up. Ukiangalia makubaliano haya kwa kiasi kikubwa yameangalia ni kiasi gani hizi brandi kubwa zinaweza zikafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha wao wanapata faida na sisi tunapata faida. Yanga ni brandi kubwa, Air Tanzania ni brand kubwa, brandi ambayo sasa hivi kwa hapa nchini tu ina vituo 15. Kwa hiyo President, nikuhakikishie kwamba Yanga ina uwezo sasa wa kuonekana katika stesheni zetu 15 kwa ndani, lakini kwa stesheni zaidi ya 10 kwa nje ya nchi. Kile itakapokwenda tuna hakika jina ya Tanzania na Yanga ni vitu vitakavyokuwa vinasafiri kwa pamoja. Ni kitu muhimu sana sisi kwetu kama Watanzania kwanza, Kuhakikisha kwamba timu zetu zinapotua popote inaonekana hiyo timu imekuja na the wings of Kilimanjaro. Unajua, kwa hiyo sio branding tu ya Tanzania au branding ya Yanga, lakini psychologically ni branding ya hii nchi. Tumeona wote tulivyokuwa tunaangalia mashindano ya dunia, sikuona nchi hata moja inatumia ndege ya kwake, amini ya shirika ambalo sio la kwake. Wote walikuwa tena branded kabisa kwamba timu ya taifa ya Nigeria au timu ya taifa ya Ghana na shirika lao ndio linalokwenda pale. Hivyo tuwashukuru sana Yanga kwa kulitambua hilo kwamba michezo hasa mpira ambao una washabiki wengi sana zinaweza zikatumika si tu kuionyesha Yanga, kuionyesha Air Tanzania, lakini kuionyesha Tanzania pia. Unajua, unapotumia Yanga mtu atakuwa excited kuona Yanga imekuja, maana issue ni Yanga kaja na nini Air Tanzania. What is that Air Tanzania? Is a 737 Max 9 na ubavuni imeandikwa nini? The Wings of Kilimanjaro. Na kwa upande mwingine ukiangalia ndege zetu zote zina promote mbuga za wanyama, Ruaha National Park. Kwa hiyo mtu ataweza kujiuliza Ruaha National Park, what is this? Anakwenda, unajua sasa hivi ni rahisi kupata information. Kwa hiyo kwa kiasi fulani tutakuwa tume promote pia mbuga zetu za wanyama. The Wings of Kilimanjaro. Kilimanjaro tumepiga kelele siku nyingi, sio Watanzania kulalamika. Oh, wanasema iko Kenya. Kwani sisi nani katuzuia kuwaonyesha kwamba iko Tanzania? Hakuna aliyetuzuia. Kwa hiyo tunaanza na Yanga sasa kusema, na nina hakika Yanga kwamba atakwenda sehemu nyingi sana kutokana na uwezo wake wa kimpira na timu zingine zilizopo, kwamba sasa the Wings of Kilimanjaro itaonekana sehemu nyingi na sio Wings of the Kilimanjaro kama ya Tanzania peke yake. Hapana, Wings of Kilimanjaro kwamba Kilimanjaro is in Tanzania.
Tuimalize Yanga TV kwa kutazama kile kilichojiri kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya JKT baada ya kuibuka na suluhu ya bila kufungana katika mchezo huo. Nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto akaeleza namna mchezo ulivyokuwa.
Ugumu zaidi ulikuwa kwenye uwanja kama mnavyoona, uwanja hujakuwa rafiki kwetu. Uwanja ulikuwa na matope mengi sana, maji, lakini ndio TFF wameamua chezee hapa. Sisi tunafuata yale matakwa yao, kuja kucheza hapa. Hajapata ushindi, lakini sio mbaya kwetu, tumepata sare, japokuwa ni mbaya tumepata pointi 2, lakini tunajipanga mchezo unaokuja ili tuweze kupata pointi 3 zaidi.
Mechi ilikuwa ichezwe jana lakini inachezwa leo. Mmepata faida ya kupata siku moja zaidi ya kujiandaa baada ya mchezo mgumu wa dabi ya Kariakoo.
Amna, kwa sababu ni timu ina wachezaji 30. Kwa hiyo hata ucheze baada ya siku mbili sisi tunacheza kwa sababu wachezaji ni wengi na wanabadilishana badilishana. Kwa hiyo sisi haina ugumu zaidi, kwani tupata siku ambazo mbili za kupumzika. Lakini kitu ambacho tuasiri ni pitch. Pitch ilikuwa sio nzuri, lakini kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu tupata alama moja basi na inatutosha.
Ni sare yenye maana gani katika mbio za ubingwa?
Kwa tuseme imetusikitisha, lakini haina budi kukubali matokeo. Tumekubali matokeo, wenzetu nao walikuwa bora zaidi, wanataka hiyo angalau pointi moja na sisi tumepata pointi moja. Sisi shida kwa ni ushindi. Na ina pointi moja imetupa hata pointi, imetupa gap kidogo ya kupata karibia ushindi, lakini yote na yote tumshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi moja, basi haina haja kulaumu sana.
Dr. Khalid Aucho, Joseph Gede katika nafasi, Gede
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe.
wanatandikwa bao la pili. Simba na kula chuma mbili, bomba mbili, control nzuri kabisa.
Unaweza ukazani ni Robert Lewandowski namna ambavyo aliupo.